Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Tanzania hii leo amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri ambapo amemteua aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Mwigulu Nchemba kuwa waziri wa fedha. Rais Samia pia alifanya mabadiliko hayo muda mfupi tu baada ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango kula kiapo cha utiifu katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino iliyopo jijini Dodoma. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau na taarifa ifuatayo kutoka makao makuu ya nchi.
Hii leo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemwapisha rasmi makamu wake Dr. Philip Mpango kushika majukumu hayo katika hafla ambayo imefanyika Ikulu ya Chamwino hapa jijini Dodoma. Rais Samia amesema Dr. Philip Mpango ni mchapakazi.
Na mtu niliyemuona kwa sasa hivi anafaa kwenda nami ni ndugu yetu Philip Isdor, jina la katikati gumu silijui, lakini Mpango, na nadhani nilivutika na jina Mpango pia. Lakini mbali ya jina Mpango, Philip ni mcha Mungu. Philip ni mchumi mahiri, ni mchapakazi, mzoefu na hodari.
Mara tu baada ya kuapishwa katika sherehe ambayo imeshuhudiwa vile vile na viongozi mbalimbali wa serikali, Dr. Philip Mpango alisema kwamba atafanya kazi yake kwa bidii na vile vile atahakikisha kwamba hatomwangusha rais wa Tanzania katika utekelezaji wa majukumu yake.
Mheshimiwa Rais, asante sana, sina maneno ya kukushukuru, lakini napenda nikuahidi wewe kuwa nitakuwa msaidizi mwaminifu na mtiifu, lakini pia mzalendo wa kweli kwa nchi yangu.
Wakati huo huo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri, ambapo ni wakati huo alitumia fursa ya kujaza nafasi ambayo iliachwa wazi ya waziri wa fedha na Dr. Philip Mpango. Nafasi hiyo sasa hivi imechukuliwa na Mwigulu Nchemba ambaye alikuwa ni waziri wa sheria na katiba na sasa anachukua majukumu ya wizara ya fedha. Uteuzi huu au mabadiliko haya ya baraza la mawaziri umepokelewa kwa hisia tofauti na baadhi ya wakazi wa hapa jijini Dodoma.
Mabadiliko ya Mheshimiwa Rais yanaleta matumaini somehow, kwa sababu ni kuna sura mpya chache sana, lakini zilizokuwepo ni zile zile tu ambazo ni za zamani. Kwa hiyo we hope hata kiuchumi nafikiri yanaweza kuja makubwa zaidi.
Nimeanza kumwona JPM. JPM amekufa kimwili tu, lakini sasa hivi kifalsafa zake, mawazo yake sasa hivi nayaona, na yale matarajio yake na matarajio ya Tanzania sasa hivi tutaanza kuyaona.
Kiukweli mimi naona amefanya mabadiliko mazuri na sina shaka kabisa kutokana na kwamba cabinet yote ambayo ameichagua leo ni wale watu ambao anawafahamu.
Uteuzi huu unajibu baadhi ya maswali ambayo yalikuwa yameibuka miongoni mwa wananchi ambao wamejawa na shauku kubwa kutaka kujua ni nani atakayeziba pengo la waziri wa fedha katika kipindi hiki ambapo bunge la bajeti linaendelea hapa jijini Dodoma. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.